Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Awali ya yote nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Singida Kaskazini kwa msiba uliowapata kwa kufiwa na mwananchi mmoja Mzee Salimu Isango baada ya gari waliokuwa wanasafiria kutoka Ngamu kudumbukia kwenye mto katika kijiji cha Mwakiti, daraja la Mwakiti. Na mimi nataka niwape pole na niwaambie kwamba mpango huu wa taifa wa miaka 5 umesema kwamba utajikita katika uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa hivyo daraja hilo naamini litatengenezwa na litaepusha vifo vinavyoendelea kutokea hasa kipindi hiki cha mvua, maji yanapokuwa yamejaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kuzungumzia eneo la bodi ya mikopo ya elimu ya vyuo vya elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, msiba mkubwa uliopo kwa vijana wa Kitanzania hivi sasa pamoja na wasomi wote wanaopita vyuoni kwa kupata mkopo huu ama mikopo hii ya elimu ya vyuo vikuu ni tofauti na matarajio ambayo yaliwekwa kwenye mfuko huu kwamba serikali ilikuwa inalenga kuwakomboa masikini, wananchi wake masikini. Lakini kinachotokea hivi sasa, Watanzania, wananchi wazalendo wa Kitanzania, watoto wa kimasikini wanaonufaika na mkopo wa elimu ya juu, pindi wanapomaliza tu masomo pale pale wanakabwa, wanaambiwa waanze kulipa mkopo bila kujali amepata ajira, amepata kazi, pale pale anabanwa, anageuka kuwa mdaiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kweli kama sisi tumelenga kuwakomboa Watanzania, jana umemkopesha kwa sababu ni mtoto masikini aliyeshindwa kujisomesha, kesho baada tu ya kumaliza masomo hajapata kazi, umeshambana. Kwa maana hiyo hapa serikali imegeuka, badala ya kuwasaidia watu wake imegeuka sasa inafanya nao biashara, kitu ambacho ni hatari sana kwa maisha ya Watanzania na kwa elimu yetu. Tunafahamu changamoto ya ajira ilivyo kubwa hivi sasa nchini, Mwenyekiti. Tunasahau hapo hapo, badala ya sisi kujikita kuwasaidia hawa vijana ili watoke waende wakafanye kazi hata kwa kushirikisha sekta binafsi, sisi tunawakaba hapo hapo bila kujali changamoto wanazokutana nazo na mazingira ya magumu ya elimu tunayoyaona sisi wenyewe hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ningeomba bodi hii badala ya kujikita kwenye kuwabana watoto hawa kwa kuwadai mikopo hii warudishe pindi wanapomaliza masomo, iwape muda wa kulipa madeni yao, lakini pia riba zipungue. Riba zimekuwa kubwa sana mwenyekiti kwenye eneo hili.
Taarifa.
Taarifa, jitambulishe wa taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba ibara ya 178 ya sheria ya bodi ya mikopo inawapa nafasi wahitimu kurejesha mikopo baada ya miaka miwili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea.
Marekebisho hayo yalifanyika mwaka 2016 ikaondoa kipindi cha mwaka mmoja, na hivi sasa marejesho yanafanyika baada ya miaka miwili na ilipitishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa IGHONDO, pokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa, nashukuru, lakini tatizo ni riba kubwa zilizopo kwenye hii mikopo. Tupunguze riba hii. Mwanafunzi anapoanza kulipa ule mkopo alipe lile deni alilokopa, na huu mkopo usiwe na riba. Ndio hoja kubwa hapa ninayotaka kuisimamia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kitu kinaitwa retention. Ule mkopo unaongezeka kadri muda unavyokwenda. Ndio kitu ambacho mimi nataka tukiombe hapa. Badala ya Huyu mtu kuja kulipishwa riba, alipe ule mkopo principal aliyochukua. Ndio hoja kubwa ambayo naiomba serikali ichukue hili na iliangalie kwa makini sana. Na hapo hapo watoto hao wanaomaliza vyuo wapate kazi, tushirikishe sekta binafsi. Tushirikishe sekta binafsi. Hawa watoto waende wafanye practical, wafanye mazoezi. Hata serikali inapotangaza ajira, kile kipengele cha uzoefu wa miaka 15, mtoto huyu atafaulu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Hapa Esther Matiko.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kumpa taarifa mzungumzaji kwamba licha ya riba bado muda wa miaka miwili ambao umetengwa ni wa karibu sana. Hapa asubuhi umetupa testimony ya mtoto aliyemaliza Mzumbe. Ana takriban miaka 6 hajapata ajira. Sasa baada ya miaka miwili unaweza kumwambia atoe 100,000, anazipata wapi wakati hana ajira? Kwa hiyo nayo serikali iweze kuiconsider, ndio nampa hiyo taarifa. Asante.
Malizia kwa sentensi moja Ramadhani kwa sababu muda umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilipenda pia angalau kwa uchache nizungumzie kidogo kwenye eneo la viwanda.
Bahati mbaya umechelewa. Asante sana Mheshimiwa IGHONDO.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana sana sana. Hili eneo la mikopo ya wanafunzi kwa kweli ni eneo tata. Serikali wakaliangalie tu kwenye mipango yetu hii tunakoenda. Sisi tulisomaga hiyo inaitwa bure enzi zetu sisi. Tulikuwa tunapata bumu la bure. Sasa hawa watoto wa maskini, jambo jema sana kwamba tunawasaidia kwa mkopo, lakini baadaye wanalipa kwa riba. Sasa ule msaada wako uko wapi yani? Si bora ungesema basi unamdai, kama tunamfanya mkopo wa gari kwa heshima, kwamba unamdai 50%. Alafu 50 anarudisha. Sasa unasema ulimsaidia, lakini bado unadai yote tena kwa riba na nini, inakuwa kama biashara vile. Ina lazima uliangalia hili swala from a moral point of view. Inakuwa kama ina immorality fulani hivi. Ni kitu cha kutazama hivi vizuri.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata